Kijana mmoja apoteza maisha kwa kufyatuliwa risasi na mmoja kati ya wanajeshi wa Wazalendo huko Kamituga, pembezoni mwa kituo cha afya cha Kalingi Julai mosi mwaka 2025 mkoani Kivu Kusini. Kufuatia video na shuhuda, kijana huyo alikuwa na malumbano na mkewe. Sikia shuhuda.
Hapa Kamituga, Kalingi, Lugundu, bazalendo wanaua ule garçon sai ya saa 11 na minite 50, njo bazalendo wanapiga ule garçon masase. Ule garçon bibi yake njo alimfungisha bazalendo na mukutaka yake kimbia, njo bazalendo wanampiga masase na njo vile anakufa sur place.
Kiongozi wa Wazalendo wa huko Kamituga alisema kushangazwa na jambo hilo, huku akisisitiza uchunguzi kuendelea ili kufahamu kisa cha mauaji hayo na kupewa adhabu zaidi ya kitendo hicho.
Hivi njo bananiita mquartier, niko sous informé na kila kitu hapa, unasikia?
Hapa ni Kamituga, tuko na.
Njo ile njo gisi mi napenda nibaambie vile. Mi naitwa ni President Lusambia Sengi Valerian, njo president wa mouvement ya Bazalendo ya AFLC na PNRC. Mi njo naisimamia, lakini kifo ya huyu kiana ni kitu kenye kinajitokeza yenye mie sijue hata sikukuwa informé. Njo kitu mi naweza kuwaambia vile, na mwenyewe anafanya hii kitendo tutaendelea kutafuta pour que tujue kuidentifier dossier iko mu caractère gani. Hakuna mtu iko na droit kumaliza maisha ya mwingine kupitia hii kitendo ya hivi. Hakuna mwenye iko, hata kama mtu anakamatiwa muasi au musaliti, ifo anafungwa na anapita kwa vyombo ya sheria, njoo asambishwe na kisha bajue vitu iko nafanyika. Ile njo kitu mimi naipenda nibaambie vile.
Tuangazie uso tarafani Fizi mkoani Kivu Kusini kwenye kijiji cha Ngoma sekta ya Nganja. Kijana mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 12 hapoteza maisha kwa kufyatuliwa risasi huko Ngoma sekta ya Nganja. Tukio hilo limethibitishwa baada ya kuwepo hali ya kubadilishana risasi kati ya Bishake Bishambuke na wanajeshi wa Fuma waishio huko kijijini Ngoma. Kwa mujibu wa chanzo cha habari asubuhi ya leo Julai 2 mwaka 2025, milio ya risasi ilisikika eneo ya Ngoma. Sikia shuhuda aliyopo pembezoni mwa kijiji hicho.
Umo anaongea ni presida wa structure ya Nyamangyoku Axe Kazimia Talama. Hapa kwetu Kazimia tuko sawa. Me ninakwenda kuambia kama tuko na habari ni tulisikia pale Nguma jana na saa 9 babishambuke balishuka pale basodea serikali unité inaitiwa Fuma ilibanyang'anya silaha pale, na wakati ile unité Fuma ilinyang'anya bale babishambuke silaha yabo moya, na pale pale risasi zikaanza kulia. Tayari kuko kijana mmoja wa miaka 12 mwenye alipata risasi mkichwa kafariki, na askari mwingine wa unité Fuma iko blessé, balimleta haraka sana hapa kwa hospitali, hivi kwa hapa Kazimia kwenye hospitali. Na hadi leo usubuhi tusikia kule Nguma kuko nalia masasi.
Mauaji ambayo yanatekelezwa na baadhi ya watu wenye silaha yanakuwa mengi kwa raia na kwa sasa yanaleta vikwazo kwa wakazi wa eneo mbalimbali ambazo zinaguswa na mkasa huo wa mauaji. Mwezi Juni, takriban watu 10 wamepoteza maisha kwa kupigwa risasi, na hivyo matukio hayo yanatekelezwa na watu wenye silaha ambao wanasusiwa wengi wao kuwa wazalendo wa tarafa la Fizi. Sehemu ambazo zinaguswa ni pamoja na Misisi ambako palitupwa bomu, Simbi, Sebele na Katanga ambako hivi majuzi mwili usio na hivi jana mwili usiokuwa na uhai uliokotwa.
Na Ngoma, na hivyo kushutumiwa kuendesha vitendo vya uporaji, ambako mjini Baraka hali hiyo inakuwa ikitokea na kushindikizwa na milio ya risasi kama ilivyotokea maeneo ya Mshimbaki mwezi Juni. Watu wengi wanajiuliza kwa nini hali kama na hiyo inatokea kwa watetezi wetu. Je, ni kukosa motisha, chakula, mafunzo au kutokufahamu malengo na uzalendo ni nini? Hao ambao hawafurahishwi na jambo hilo wanaomba wakuu viongozi kuingilia kati ili swala hilo lipate jawabu na kutokomeza vitendo ambavyo vinaendelea kusikika mwezi baada ya mwezi, vitendo vya mauaji.